Naam, happy Boxing Day kwako wewe mwanafamilia wa Mpenja TV. Karibu sana, tuendelee kuizungumza michezo. Leo tupo na Ramadhani Ngoda, mdau na mchambuzi wa masuala ya kisoka. Tunakuja kuzungumza naye hapa mawili matatu kuhusiana na ligi ya kandanda hapa nyumbani, lakini kubwa zaidi ni yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea katika anga la kimichezo. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Picha safi kabisa anakusogezea Will V Trend kwa udhamini mkubwa KFA Security, mabingwa wa ulinzi na usalama. Watafute uhakikishe jambo lako liliwe mikono salama kabisa kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii kama K4S Security. Karibu sana tuzungumze na Ramadhani Ngoda. Ana mengi sana ya kutuambia siku ya leo yapi, ikiwa tayari mambo tunaendea ukingoni wa mwaka 2023, tunajiandaa kukaribisha mwaka mpya wa 2024. Alwatan, heri ya Boxing Day ndugu yangu.
Na kwako pia, na kwako pia na wote wale ambao wamefanikiwa kuiona siku hii, wote ambao wamefanikiwa kusogea sogea karibu na mwishoni mwa mwaka.
Kufika
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Sio kazi ndogo, yani haijawahi kuwa kazi nyepesi kuzungusha ile duara la siku 365.
ndio sio rahisi kweli kabisa,
Sio jambo jepesi. Kwa hiyo kwa yule ambaye aliona Christmas iliyopita, alikuwepo Boxing Day ya mwaka jana na hii imemkuta, basi ni wajibu wake kumshukuru Mungu kwa sababu wapo wengi ambao tulikuwa nao kwenye Christmas iliyopita, tulikuwa nao kwenye Boxing Day iliyopita, lakini kwa sasa hivi kwa mapenzi yake Mungu hatunao tena, hatuko nao tena.
hatupo nao tena. Yes,
Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimetengenezwa kuwa ni siri, yani ni siri ya Mungu peke yake.
ndio,
Na miongoni mwa vitu ambavyo ni siri basi ni wakati gani ambao mtu ataondoka kwenye hii dunia. Kwa hiyo sisi ambao tumebakishwa, Mwenyezi Mungu
yes, tunasema alhamdulillah.
kweli alhamdulillah.
Sawa, lakini jambo la wenyewe hili jana tumeshuhudia watu wamefanya heka heka nyingi, mialiko ilikuwa michache Ngoda.
Kwa kweli na sawa kweli watu wame enjoy na mialiko ilikuwa sio kwamba haikuwepo, ilikuwepo, lakini ilikuwa ni migumu sana. Ilikuwa ni migumu sana kwa sababu swala la kwamba mpaka uende ukale ukakubaliwe mwaliko,
Pate na wewe ile si
uende ukataje sijui zizi aliozaliwa Yesu sijui ilikuwa na kondoo wangapi sijui.
alikunywa jijini sijui
Kuna mwingine huyu alipanga kabisa kuninyima, yani kwa sababu aliniambia nitaje namba ya NIDA ya Yesu. Sasa namba ya NIDA,
alikuwa taji nini?
nitaje namba ya NIDA ya Yesu. Sasa wewe namba ya NIDA ya Yesu, sikutaka kuninyima pilau lako, lakini nikamwambia nyinyi kuleni, isipokuwa yani sisi kuna maneno ya Kiarabu wanasema ifalu ma shi'ta kama talintu dan, yani fanya unavyofanya lakini utafanyiwa ulichofanya. Kwa hiyo mimi nawaambia kabisa jamani, wale ambao mtajaliwa kufika siku ya Idi salama, kama haujahifadhi suratu Yasin kichwani, siku zishakata, usije.
Siku zishaisha hivi.
Wala usinipigie simu.
Surat
Suratu Yasin. Yaani nimekuonea huruma sana. Basi milango miwili ya barazanji uwe nayo kichwani. So usime kushika, uwe nayo kichwani. Nakwambia kabisa bwana, hebu tusomee mlango wa pili, mlango wa pili wa barazanji.
tuanze mambo hapa,
Kama hujui ndugu yangu basi tafuta sehemu.
pilau ndo basi
Utalisikia harufu kaka. Na uzuri kwamba sisi bwana tunajua kweli kuvipika. Yaani ile harufu utaisikia huko, yani huko kituo cha daladala huko unaisikia, yani hii ya kwa Alwatan hii. Akianza kuingia sasa.
ndo shughuli.
Password ngumu. Password ngumu.
Nataka tuyazungumzie kidogo yale yote ya kimichezo. Kuna mambo mengi zaidi yanaendelea. Tunashuhudia sasa hivi ligi imeenda kusimama kwa ajili ya kupisha ratiba mbili tatu za michuano ya Mapinduzi, lakini pia michuano ya kimataifa. Namna gani ambavyo unaangazia ligi mpaka sasa na mpaka mwisho wake, msimamo wa Azam FC anashikilia namba 1 juu?
Ya, ligi ni ngumu sana. Ligi ni ngumu sana na mimi siku zote nimekuwa ni muumini wa ugumu wa ligi kwa sababu ugumu wa ligi ndio utamu wake. Kama ambavyo uchungu wa kahawa ndio utamu wake, basi hata ugumu wa ligi ndio utamu wake pia. Yaani ile ligi iwe tamu lazima iwe ngumu. Lazima iwe unpredictable. Yaani hauwezi ukawa unacheza ligi afu ikishafika mechi sijui 10, 12 tayari maji na mafuta yamejitenga. Hiyo haiwezi kuwa ligi nzuri. Kwa hiyo sisi tunajivunia kuwa na ligi ambayo ni ngumu, ligi ambayo ina ushindani na upinzani wa hali ya juu, timu ambazo zinawania nafasi nne za juu pale ziko tight kweli kweli. Lakini pia ukiangalia kuna timu ambazo malengo yao ni kubakia kwenye ligi, nazo pia zenyewe pia zinapambana. Kuna timu ambazo ziko huku chini zinapambana zitoke chini ziingie angalau katika eneo la katikati ya msimamo.
Nafasi ya juu, yes.
Kwa hiyo ligi inaendelea kuwa ngumu na bado nafikiri kuna timu ambazo zitanufaika na haya mapumziko marefu ya kupisha Kombe la Mapinduzi na kupisha michuano ya kimataifa, kwa sababu watakuwa na muda wa kujipanga upya, muda wa kuboresha vikosi.
Ndio.
Good enough, kuna kipindi cha dirisha dogo la usajili hapa. Kwa hivyo ni kipindi ambacho kila timu itataka kujitengenezea mazingira mazuri ya kumaliza msimu vizuri. Na ndio maana hiki kipindi cha dirisha dogo la usajili, kuhakikisha kwamba unaboresha ama unafanya maboresho ya kikosi chako kutoka vile ambavyo kilikuwepo mwanzo. Hata kama ulikuwa na timu nzuri, lakini ipo namna, na ndio maana utakuta hata best teams zenyewe pia zinasajili, kwa sababu wanaona kabisa kwamba tukibweteka huenda hali ikaja kuwa mbaya baadaye. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunafikia fikia mashimo na kuboresha vikosi vyetu ambavyo tunavyo. So naamini kabisa kwamba kila timu itatumia vyema dirisha dogo la usajili kuhakikisha kwamba inatengeneza kikosi chake kuwa bora na imara zaidi, na ndio kitu ambacho pia kitaongeza ugumu na ushindani wa ligi kwa msimu huu 2023-2024. Naamini kabisa kwamba atakayekuwa bingwa msimu huu, atakayekuwa bingwa msimu huu anaweza akatangazwa bingwa kwenye mechi ya mwisho ya msimu.
Msimu huu. Yaani ikawa dakika za mwishoni kabisa.
Yaani ile kwamba unajua kuna msimu ilikuwa 2013 kama sikosei, 2013 kati 2013 2012 EPL ilikuja kuamuliwa na mechi ya mwisho ya ligi 2012 if I'm not mistaken, ya Ferguson ile. Mechi ya mwisho ya msimu kule United kashashinda mechi yake, anasubiria mechi ya Man City huku na QPR anacheza. Yaani ile goli la Aguero lile la jioni kabisa, dakika za nyongeza, Balotelli anafanya hivi, anatenga hivi, Aguero anafunga. Lile ndio goli ambalo liliamua ubingwa. Na ajaribu kuvuta picha ya mazingira kama hayo katika ligi yetu kwamba mnakwenda katika mechi ya mwisho ya msimu, bingwa hajulikani, alafu labda kuna gap la pointi 1 au gap la pointi 2, huyu ashinde achukue ubingwa, au apate tasare achukue ubingwa, alafu kila mtu anakaa anaangalia mechi ya mwenzake kule inaishaje, na mechi zinapigwa muda mmoja. I say hicho kipindi huwa ni kipindi kitamu sana. Sio kipindi kitamu tu kwa mashabiki, hata kwa sisi watangazaji. Yaani una imagine kama umepewa mechi moja hapo hapo, labda mfano unakuta Singida anacheza kule, anatakiwa sijui labda ashinde hiyo mechi ili awe bingwa, au unakuta Azam FC anacheza huku anatakiwa apate sare tu ili awe bingwa, alafu sasa ndio unakuta unatangaza mechi moja hapo katika mechi hizo mbili. I say hicho kipindi I say ni kipindi kitamu sana, ni kipindi kitamu sana.
Tata huu.
I wish itokee hivyo siku moja, ubingwa uje kuamuliwa kwenye mechi ya mwisho. Very entertaining.
Tunaona licha ya kuwa na mambo mengi, kesho tunaenda kushuhudia jambo lingine kabisa la kitaifa kule Zanzibar. Unaenda kuzinduliwa kwa mechi kubwa, kwa mechi nzito za kitaifa kule Zanzibar, lakini na hapa nyumbani Tanzania bara. Namna gani ambavyo tunalipokea jambo hili na katika kulisapoti kwa kubwa zaidi?
Kwanza ni watu kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Amani, New Amaan Stadium. Yaani kiukweli uwanja wa Amani ulivyo sasa,
Umeushuhudia
yeah, mimi nimeushuhudia na ni miongoni mwa viwanja bora mno katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, kuanzia facilities, kuanzia pitch yake, scaffold zile, muonekano. Unajua kuna appearance pia, eh? Yaani namna ambavyo unauona ule uwanja ukikaa ndani, ukiangalia zile drone pictures ambazo zinasambaa mara nyingi, unaona kabisa kwamba huu ni uwanja wa kipekee, wa kisasa, wenye ubora, wenye hadhi, wenye kila kitu. Ingia ndani kwenye dressing rooms, unaona jinsi ambavyo kumebadilika.
umebadilika
Kuna zile sehemu ambazo kuna zile tactical boards zile za makocha kufanya marekebisho ya kiufundi half time ile na nini au kabla ya mechi. Kwa hiyo unakuta kila eneo vyoo vyake viko safi. Nilikuwa namuona Uncle Charles wakati anapita pita kwenye vile vyumba, akawaambia tulisikia malalamiko yenu, mkasema kwamba sijui choo unaingia sijui kuna watu wawili watatu sijui na sasa hivi choo unafungua mlango uko peke yako, fanya habari zako peke yako huko wewe na faragha yako wewe na faragha yako huko wewe, mambo ya kisasa zaidi.
mambo ya kisasa
Kwa hiyo hakuna masuala ya kujua kusheshea vyoo, vipo vile ambavyo vya kawaida vile vya kawaida, lakini kila kitu kimeboreshwa na kusema kweli tuna kila sababu kama si milioni ya sababu kuipongeza Serikali ya Mapinduzi Zanzibar chini ya Dr. Hussein Mwinyi. Amefanya kazi kubwa sana na ameaminisha kama si nchi basi ameaminisha Afrika kwamba inawezekana ndani ya muda mfupi kufanya mabadiliko makubwa katika kitu kikubwa na muhimu kama uwanja wa mpira. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana ambao wamefanya SMZ, na kama Watanzania kwenda kulisupport ni kuhakikisha kwamba tunakwenda kwa wingi. Mimi naangalia uwezekano tu hapa. Yaani kama wakiniponyosha kidogo kesho ratiba ikiwa haijabana, 30,000 tu.
yule,
30,000 tu hapa, chukua Kilimanjaro 8 hapa 30,000 tu hapa chop.
nikaandika historia na
Unakwenda zako pale unakaa unaangalia mechi ile ya Zanzibar Heroes na Kilimanjaro Stars, unapiga mechi yako ukimaliza mapema umerudi. Hata ukinipanga kipindi cha asubuhi utanikuta hapa. Zanzibar hapa bwana, uzuri bwana, tunashukuru Mwenyezi Mungu, yani usafiri wa Zanzibar ni mwepesi sana, yani umerahisishwa. Na sio mwepesi tu peke yake, very comfortable. Yani ukichukua boti yako Kilimanjaro dakika 0 tu hapa pap pap umefika, unafanya jambo lako Zanzibar, ukiweza boti ya saa 10 Unarudi. Sema kwa sababu mechi ni jioni, kwa lazima urudi na boti ya asubuhi ya saa 1.
Sawa, hali hata ni kuna mambo mengi pia ya hapa nyumbani yanaendelea huku katika mitandao ya kijamii. Kubwa zaidi ni taarifa ya shirikisho la mpira ulimwenguni FIFA mara baada ya kuachia orodha ya timu ambazo pengine zina uwezo wa kufuzu kwenda michuano ya kombe la dunia kwa upande wa vilabu 2025. Simba Sports amekuwa ni miongoni mwa timu ambayo imehusishwa kati ya zile 12 zilizopo. Taarifa hii kwa upande wako imeleta tafsiri gani kama mdau wa michezo, lakini pia inaenda kuangaza lipi zaidi kwa upande wa Simba Sports?
Kwanza ni jambo lingine la kujivunia kama Watanzania kwa sababu kuwa considered kwenye timu ambazo zinaweza kucontest kupata nafasi ya kwenda kushiriki World Cup 2025 sio jambo dogo. Unaweza ukaangalia out of so many clubs inaingia timu ya Tanzania kwenye contention, lakini pia bado nafasi ipo kubwa kama ambavyo tumepeleka timu mbili kwenye michuano ya CAF Champions League, uwezekano wa kupeleka timu mbili pia World Cup upo, kwa sababu nafasi ambayo ipo wazi ni nafasi ya bingwa wa CAF Champions League, of which hata Young Africans wanawania wapo bado kwenye kinyang'anyiro. Kama wanafanikiwa kuingia group stage, wamefanikiwa kuingia group stage, wanafanikiwa kuingia robo finali, wana nafasi pia ya kwenda kuingia finali na kwenda kuchukua ubingwa na kuichukua hiyo nafasi ambayo ipo vacant ya bingwa wa CAF Champions League yenyewe ipo. Lakini kwa Simba kuingia na kuwekwa katika orodha ya timu ambazo zinaweza kuwania na kupata hiyo nafasi ya kwenda kushiriki World Cup 2025 ni jambo lingine la kujivunia, jambo kubwa kwa nchi, jambo kubwa kwa mpira wa nchi, jambo kubwa kwa Simba in particular, kwa sababu ni historia nyingine, walishiriki AFL, lakini pia nafasi hiyo ambayo imepatikana ni kutokana na pointi ambazo wameaccumulate kwenye kipindi cha hii miaka minne. They have been better, wamefika quarter finals zaidi ya mara mbili. Kwa hiyo ni sio kitu cha kushangaza kuona kwamba wame accumulate point kama hizo. Wengi walijiuliza ni kwa nini timu kama Enyimba imeingia kwenye African Football League. Ni kwa sababu ya hizo coefficients za miaka mitano.
Iliyopita.
Performance ya miaka mitano ndio determine uwe na pointi ngapi na uwe katika nafasi gani. Kwa hiyo kuwa katika timu 8 za juu sio jambo dogo kwa bara la Afrika, lakini naamini ni chachu kwa timu nyingine za Tanzania, ni chachu kwa mpira wetu wa Tanzania kuona kwamba aisee, kwa sasa hivi tumepiga hatua. Kwa hiyo kama imekuja hii nafasi na Simba wamepata, maana yake ni kwamba timu yoyote ikiweza kufanya vizuri katika kipindi fulani inaweza kupata nafasi kama hiyo au kubwa zaidi ya hiyo. Kwa hiyo kuwapongeza Simba, kuipongeza TFF kwa sababu ni mazingira rafiki ambayo yamewekwa katika mpira wa nchi, lakini pia kuipongeza Azam Media kwa sababu ya kuipromote ligi na kuhakikisha kwamba ligi inakuwa exposed, inafika sehemu kubwa ya dunia. Unaweza kuangalia mechi za NBC Premier League ukiwa kokote duniani. Ni kitu ambacho ni kikubwa na kimesaidia kuitangaza sana ligi ya Tanzania. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo kama nchi tunatakiwa kujipongeza na kujivunia pia. Na pili pia ni kuendelea kuomba kwamba hii nafasi ambayo ama hizi nafasi ambazo tunazipata basi tuzimaintain na ikiwezekana ziwe nyingi zaidi ya ambavyo zilivyo sasa. So it's a very big thing to be proud of.
Yes, ni jambo kubwa zaidi kwa upande wao, lakini pia tunaangazia na namna ambavyo wakibahatika kufuzu bado kuna vitu vingi zaidi ambavyo kama klabu wanahitajika kufanya. Ukiwa kama mdau na unaangaza vitu vingi, unakisi kitu gani muhimu Simba Sports wanahitajika sasa hivi wakiweke sawa ili pengine labda wasije wakateteleka huko mbele?
Hakuna, yani unajua hiki ambacho wamekifanya na hii nafasi ambayo imekuja kwao imetokana na performance yao kwenye michuano ya kimataifa. Yeah, kwa hiyo ili uendelee ku maintain hiyo status, kwanza ni lazima kikosi bora. Yani there is no way ukapata nafasi kama hiyo au zaidi ya hiyo kama ukiwa hauna kikosi bora. There is no way ukaperform kwenye high performance ukiwa hauna kikosi bora. Kwa hiyo ni lazima kwanza kuhakikisha kwamba una kikosi bora chenye wachezaji wenye quality, wachezaji ambao wana uhakika wanaweza kufikisha nusu finali, kufikisha finali ya CAF Champions League. Lakini pia ni lazima uwe na uongozi ambao uko thabiti, yani uongozi ambao umeshikana, una coherence na wana uwezo wakawa na vision kubwa ya kuhakikisha kwamba timu inafika mbele. Of which naamini kwa viongozi ambao wapo Simba ni namna tu ya kujipanga kuhakikisha kwamba wana mipango mizuri ambayo inaweza kaipeleka klabu mbele. Na wanasema kwamba safari moja inaanzisha nyingine.
Inaanzisha nyingine ya.
Sasa safari ya AFL imekuja kuleta kitu kingine ambacho ni kikubwa. Muhimu ni kukitunza kwa hiyo klabu inayo kwa sasa, lakini pia kuhakikisha kwamba timu kila uchao inaendelea kuwa bora, Timu kila uchao, kwa sababu of course wana kocha ni mzuri sana, yani huwezi kupinga Benchikha ni miongoni mwa makocha wazuri sana, kocha ambaye ameingia kwenye contention ya kocha bora Afrika sio kitu kidogo, kocha ambaye ameshashinda CAF Confederation Cup, kocha ambaye amechukua CAF Super Cup tena kwa kumfunga Al Ahly, ni one of the best coaches in the continent. Kwa hiyo anatakiwa kuwa na wachezaji ambao ni wazuri, ni bora. So naamini ni jambo ambalo linawezekana endapo tu viongozi watakuwa na huo mtazamo wa kuweza kuboresha. Naamini kabisa kwa nafasi ambayo anayo kaka yangu Salum Abdallah Try Again, nafasi ambayo anayo mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu na bodi yake ya wakurugenzi chini ya mwekezaji Mohamed Dewji, wana uwezo wakafanya kitu ambacho kikawafanya wana Simba wajivunie uongozi wake, kitu ambacho kinaweza kufanya wana Simba wajivunie kuwa katika kizazi hiki ambacho Simba inafanya vizuri kimataifa.
Miongoni mwa kelele nyingi ambazo zinaendelea kwa wadau na mashabiki wa soka sasa hivi ni dirisha la usajili. Bwana, hili dirisha la sasa hivi, dirisha ni dogo lakini linaonekana linataka liwe kubwa zaidi. Wewe unazionaje hizi fujo huko mitandaoni?
Fujo ni kubwa, fujo ni kubwa na nikwambie tu katika usajili wameweka tu kwamba kuna dirisha kubwa na dirisha dogo. Lakini possibility ya dirisha dogo kuwa kubwa kuliko kubwa inawezekana.
Hiyo ipo.
Ipo kabisa, possibility ipo kabisa. Inategemea tu jinsi gani ambavyo timu zimejipanga. Lakini kwa jinsi ilivyo na kwa jinsi timu zilivyoanza ligi. Unajua timu nyingi zimeanza ligi kwa disappointment. Yaani watu wengi walikuwa disappointed kwa jinsi ambavyo walitarajia, walisajili, wakaamini kabisa kwamba itakwenda kwa matokeo. Achana na huko juu Simba, Yanga na Azam FC. Rudi huku chini angalia kwa timu kama Ihefu, rudi angalia kwa timu kama Mtibwa, rudi angalia kwa timu kama Tanzania Prisons, JKT Tanzania. Of course wamesajili wachezaji wakati ligi inaelekea kuanza, lakini naamini kabisa wakiangalia kikosi chao wanaona hapana, hapa lazima tuangalie maingizo mapya yanakuja kutusaidiaje na tunaingiza wanani na nani kwenye timu ili kuja kusaidia. Kwa hiyo naamini dirisha ambalo litakuwa very busy, na naamini kuna watu tayari, sio naamini iko hivyo, kuna watu tayari washamwaga wino, washasaini na yani wanasubiria tu kwamba bwana pap kwenye official pages za club.
Unasikia sikii?
Unajua sasa hivi kilichofanyika ni kufanya taarifa kuwa ni pesa. Yani taarifa, yani wameifanya ile breaking news yenyewe kuwa ni biashara. Kwa hiyo ndio maana club unakuta ziko very secret, yani wana very confidential, yani vitu vinafichwa na nini, kwa sababu anaamini siku tutakapokuja kuibreak hii taarifa kwamba bwana Alothan Ngoda amesaini kucheza Ihefu, basi naambia hey, I see. Unajua kwa hiyo watu wataingia mitandaoni, watakaa, wataviona.
Yeye
Sasa hivi of course club nyingi sasa hivi zina social media zake, lakini pia zina application zao. Kwa hiyo bwana hapana, ingia Coastal Union hapo hapo utaona hilo jambo, tumeshusha mtu mpya, mtu mpya nani kuja kuingia, mtu mpya ni fulani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo klabu zimefikiria na zimeona kwamba kuna namna ya kugenerate income kupitia taarifa ama kupitia mitandao ya kijamii na kupitia applications hizo ambazo wamezitengeneza. Kwa hiyo tusubiri tu wakati ukifika, tutaona zikiwa broken hizo taarifa, na tuone nani na nani wamekwenda wapi. Unasikia tu kwamba bwana sijui kuna huyu tayari ameshaingia pre-contract hapa, kuna yule, kuna mwingine sijui wapi ameenda wapi. Kwa hiyo mwisho wa siku tutakuja kujua, lakini mimi ninachokiamini kwamba hili dirisha litakuwa one of the busiest windows kwenye mpira wa nchi.
Dirisha ambalo lipo busy.
Yaani litakuwa busy sana na kuna uwezekano mpaka ikifika tarehe 1 hilo dirisha lisiwe na nondo hata moja.
Januari.
Yaani nondo zote hakuna, yani likawa liko tupu namna hii yani. Kwa hiyo ngoja tuangalie kusema kweli, lakini mimi ninachokiamini kwamba litakuwa ni dirisha ambalo liko busy sana na timu zitasajili sana. Kama vile utafikiri ndo msimu unaanza. Yaani timu zitasajili kweli.
Unaona mtu anasema nataka hapa, nataka pale.
Yeah, of course, unaona. So umeona mpaka fulani kasha saini tayari, kasha saini.
Fulani ni upi?
Kasha saini tayari kule, kaambiwa sijui miaka mitatu, sijui miaka mingapi.
Mitatu.
Kuna mwingine kule sijui aliambiwa sijui alitakiwa sijui nani Kagoma kule sijui na nini, ambapo bwana huku tutakupa miaka miwili. Akaona miaka miwili, mimi mwaka mmoja sitaki. Kwa mwingine akasaini miaka kule miaka miwili. Kwa hiyo yani ili mradi.
Nataka mkwanja.
Mara sijui bwana hapa mimi mshahara wangu sitaki hivi, nataka hivi, sijui na nini. Basi sawa, wewe kama hutaki mshahara huo wewe nenda. Kwa sababu wewe cha nini wenzako wasema nitakipata lini? Basi wewe njoo huku. Kwa hiyo ndo iko hivyo.
Tunakuachaje sasa kwa mfano?
Kwa hiyo
Watu watalalamika, unajua tungekuacha.
sasa si jambo la kawaida. Kulalamika swala la kawaida tu. Maisha ndo yako hivyo yani.
Wanakupenda Ngoda watu.
Sasa kumbe mimi pia nawapenda sana. Mimi pia nawapenda sana.
Dirisha linaingiza watu, lakini dirisha hilo hilo linataka kung'oa watu. Tena watu wengine hata hawategemei. Tuna migogoro mingi sana katika vilabu vyetu hasa hivi vikubwa, Simba, Yanga, Singida na Azam. Tunaona migogoro mingi, si kule mara huyu anakuja huku, yule anaenda kule. Vipi ndugu yangu? Na chochote?
Chochote. Pagumu.
Mambo yamekuwa magumu.
Pagumu hapa, pagumu kweli kweli hapa. Lakini tutajua tu hivyo vyote tutajua tu. Unajua yani miongoni mwa vitu ambavyo ni vigumu na usithubutu kufanya, yani usije ukathubutu kumfichia mgeni fenesi lililoiva.
Kumbe
Fenesi bivu hafichiwi mgeni.
inanukia lenye.
Harufu yake itatoka tu, itatoka tu, hakuna siri. Sababu unajua kuna mtu mwingine yani kuna uwezekano klabu ikakaa ikafanya siri kabisa yani. Lakini akamwambia bwana Ngoda, mwanangu wewe amini rafiki yangu amenipa mwanangu milioni 150, miaka miwili milioni 150. Ndo tayari hivyo.
Shajua hiyo.
Ndo tayari hivyo tunashavuja. Sasa umekuta mtu mwenyewe hata naye pia nina kifua na koromeo. Watu wakiniambia na basi sawa mpaka ije itangazwe. Sina ile masuala kina Fabrizio Romano, yani ukimvujishia tu ile kesho iko mtandaoni tayari. Sasa mimi alhamdulillah.
Unaweka kifuani ndugu yangu.
Alhamdulillah kidogo na kifua.
Ila nasikia mikwanja anatembea.
Hela nyingi. Hela nyingi. Hela ni nyingi kweli kweli. Yaani klabu zinatema hela. Klabu zinatema hela na investment kweli ni kubwa. Yaani timu zimeamua kweli kweli. Ngapi? 200, ya 200 ya sawa.
Njoo.
Hapa. Sign pale. Sign pale. Account yako ndio hapa, sign pale hapa. Basi kwa hiyo kwenye hela kaka. Kwenye hela hamna, yani kwenye hela hamna jambo gumu kwenye hela. Hela. Hela.
Wengi wanasema sio bilioni, bilioni.
Hela habari nyingine. Hela habari nyingine hapo. Hela.
Kwa kuna mtu kang'oka 10 na bilioni.
Inawezekana.
Kwa dalili. Sielewi.
Inawezekana, inawezekana. Havieleweki, sio uelewi. Havieleweki. Havieleweki.
Lakini mabadiliko tuyategemee.
Makubwa, makubwa. Timu zimesajili. Timu au Singida wamefanya fujo. Singida wamefanya fujo. Na miongoni mwa timu ambazo yani hazina simile kwenye swala la kusajili ni Singida.
Singida.
Singida Fountain Gate. Singida Fountain Gate. Kwa hiyo na ule bwana yani wale bwana sijui yani wale kucompete sijui na Doto na Kuru, kawaida sana.
Nasikia wanang'oa vigogo hatari.
Na sio kucompete nao, hata kumngoa mtu pale bwana wewe njoo hapa. Wewe tuka njoo hapa.
Shida nini? Si hela?
Mkwanja.
Sawa, na huyo ni Ramadhani Ngoda. Tulikuwa tunazungumza naye hapa mawili matatu kuhusiana na yale yote ya kandanda hapa nyumbani, lakini kubwa zaidi ni tetesi za usajili. Tunajua tunajiuliza maswali mengi zaidi vichwani vyetu, vipi bwana, hii migogoro imezidi kuwa mengi sana. Tetesi za usajili za miamba mbalimbali imekuwa mengi zaidi. Yapi ambayo tunayagusia? Bado hatujasikia welcome kwa upande wa vilabu, lakini tunategemea hilo kwa kipindi hiki ambapo dirisha lipo wazi, dirisha dogo la usajili msimu huu. Karibu sana, tuendelee kuizungumza michezo ndani ya Mpenja TV. Ulikuwa nami naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Picha safi kabisa amekusogezea Will Trend. Utampata hivyo kupitia kurasa yake ya Instagram. Shukrani sana, mpaka wakati mwingine.